Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Naam.
Kwanza umepiga kura?
Au hakika Mtanzania.
Basi wanasema mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi.
Nilikuwa wa kwanza kabisa. Nilikuwa kwenye foleni lakini nilichelewa, lakini yule ambaye alikuwepo pale msimamizi akasema, Mwana Simba mje upige kura uende Benjamin Mkapa, una jambo lako. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuja tumeangalia mechi. Haya ndio mechi, haya ni mashindano ya kimataifa. Mashindano ya kimataifa yanachezeka kwa namna mbili. Technique na tactics.
Technique
na tactics. Yaani kwamba technique ability ni ile ambayo wanasema teamwork together. Chukua huyu mpe huyu mpe, ndio technique. Tactics ni pale technique inapofeli kuonyesha uwezo binafsi. Ndio hivyo. Lakini pia ni mashindano ambayo wanacheza kwa mbinu na ufundi. Mbinu na ufundi katika mchezo. Kwa sababu gani? Tumeona jinsi ilivyokuwa dakika 10. Dakika 10 tu tulivyoona mchezo ulivyocheza tunasema hii timu mbona ya kawaida. Lakini wakati muda ulipokuwa unaenda tukasema hii timu moja kati ya timu moja nzuri sana. Na hii timu hawa Bravo wangekutana na watani zangu Utopolo, wangefungwa nyingi sana kabisa. Nakwambia kwa sababu gani? Hii timu haifanyi transition to attack, haifanyi. Inafanya zone marking, transition to, yani counter attack pap, wanarudi. Ndio maana umeona katika dakika 90 wamefanya dangerous attack 3, counter attack 2. Angalia mtani wangu game zote ambazo alizofungwa 3, mechi yote anaicheza yeye. Lakini akifanyiwa counter attack anafungwa. Game ya Azam the same, game ya Tabora the same, game ya jana the same. Unaona
Kiufundi ile ni nini kiufundi? Maana mashabiki jana nimewasikia wanasema hawajui, yani kuna shabiki mwingine hata hajui ni nini ambacho kimetokea. Kiufundi ile ni nini?
Kuna mashabiki ndugu yangu Last Born anakuambia au Simba ameturoga. Sasa jamani Simba imecheza Hapana, ni kiufundi ni kwamba mwalimu anakuwa ana vitu viwili katika timu yake. Anakuwa ana plan A na anakuwa ana plan B. Ndiyo maana katika ile game ambayo kama uliangalia vizuri jana, mwalimu alikuwa ana plan A nzuri sana na ilimlipa plan A, ila plan B akakosa. Kwa sababu gani? Alikosa kwa sababu ya kufanya sabu ambazo zilikuwa yani ile tunasema unexpected, kwamba nimtoe nani? Anatoka Maxi Mpia ambaye anaonyesha mechi anaicheza vizuri. Plan B nyingine ambayo kwamba sina taaluma na ukocha, ila kwa
Duke Abuya pia
kosa kubwa lilianzia hivi alipokosa Khalid Aucho, bonge la pengo. Kwa sababu gani? Duke Abuya na Mudathir Yahya walikuwa wanacheza viungo, lakini hawa mentality yao ilikuwa ni more offending than defending. Ina maana katika kusafiri wanaondoka pamoja.
Kwa hiyo ni kama aina yao ya wachezaji wanafanana.
Ya, wanafanana. Kwa hiyo ni kwamba chini namba 6 wanaacha Ombwe ambayo tuliona jana Nixon Clement Kibabage anazidiwa. Kwa sababu gani? Wote wanaondoka katikati. Sijui kwa nini nawapa shule. Sitaki niwape shule, mimi nataka game 5.
Madini, madini, madini mzee.
Okay. Basi acha niache. Maana mimi nataka iwe kama Man City. Nataka iwe kama Man City game 5 hapa suki zile kwa 3.
Basi,
Lakini kwa mchezo wetu huu tulisema kwamba malengo ambayo tulikuwa tunahitaji. Kuna mtu wakati natoka ananiambia tumeshinda lakini hatujacheza vizuri. Nikamwangalia nikamwambia ili timu icheze vizuri unaangalia nini? Cha kwanza unaangalia goal, cha pili unaangalia goal attempt, cha tatu unaangalia chance creation, cha nne unaangalia shot on target.
Vitu ambavyo mashabiki wengi huwa hawavifuatilii.
Ndio maana katika mpira unasema kwamba hili ni safina linabeba yoyote, ukutane na wasiojua mpira kama wakina Lastborn, yeye atakuja tu anataka ushindi. Hapana, mpira uchezwi hivyo. Angalia katika mchezo goal attempt, Simba amefanya goal attempts 3 kuliko wao wamefanya goal attempts 2 Yes, kwenye mchezo huu.
kwenye mchezo huu.
Shot on target Simba amepiga 4, wale wamepiga 2. Sijui chance creation Simba ametengeneza chansi 7 ambao katika chansi 7 imepatikana moja on target 4. Hawa hapa wametengeneza chansi 2 ambao penalty tunaitegemea kama dangerous attack. Kona the same, wamepata kona 3. Simba amepata kona karibia 8. Kwa hiyo mtu anapokuja uwanjani hakai aangalii hivi vitu kwamba ili timu icheze vizuri na angalia hapa hapa na hapa. Yeye anakuja tu timu icheze vizuri ipate magoli. Hapana, haya mashindano ni ya kimataifa, inachezwa kwa hesabu nyingi, hesabu ambazo tulizokuwa tunahitaji kwamba nipate pointi 3 nisogee ili kwa wakati mwingine nifanye nini? Niendelee katika haya maadhimio yangu ambayo nilio yahitaji kwamba break ya kwanza nusu finali. Sasa nusu finali unaipataje? Ndio unaanza huku kukusanya pointi. Sasa haya, mimi nimekusanya pointi, yule mwenzangu wa jana hakuna alichokusanya. Ni kwamba hata ukichukua msimamo kwenye kundi lao sasa hivi ukaugeuza, yani kichwa chini miguu juu. Mtani ni namba 1, ukiugeuza yani ile kichwa chini miguu juu, mtani ni namba 1 ukiugeuza. Lakini tumekuja kuliheshimisha taifa baada ya kuchafuliwa jana. Tukasema kwa nini Mheshimiwa Rais anatoa kongole goli la mama alafu tunaliaibisha taifa? Hapana. Twende tukafute machozi jinsi ambavyo uwanja ulikuwa umechafuliwa. Tumesafisha, kwa hiyo tunaendelea na mambo.
Bana, Sawa. Kipindi cha pili nimewashuhudia FC Bravos karibu dakika kama 20 zile za mwisho, kuna namna kama waliamka.
Of course, na waliamka kwa sababu gani? Kocha, yule kocha ndio maana nakwambia ile timu ingekutana na mtani wangu ingefungwa nyingi sana. Kwa sababu gani? Timu hizi za kimataifa, hizi za Kiafrika, kuanzia timu ya taifa hadi ya klabu, asilimia kubwa wanapoenda ugenini huwa wanaenda kuzuia sana kuliko kushambulia. Kwa sababu gani? Kuna kama unashuhudia dakika 77 aliingia forward mmoja amevaa namba 9 mgongoni ana rasta hivi. Tukaona
Vibaya.
Tukaona huyu ni mchezaji. Kwa sababu gani? Inaonekana kocha wao aliona bwana, kaa hapa usome mchezo jinsi unavyoona nani, alafu wewe uingie. Na alivyoingia alionyesha kitu kwamba hawa wana uwezo kabisa, hii timu ni kwamba inafungika. Walianza kusolid kwa sababu gani? Timu yetu asilimia kubwa tulikuwa hatuendi, yani transition to attack tunafanya, lakini penetration kwa forward ikawa hakuna. Kwa hiyo asilimia kubwa tulikuwa tunapiga pasi